Alafu sasa mimi hata silielewi. Saa zingine kama mtu kama makoti, yani saa zingine naona koti nakimbia lenyewe tu.
Kwa unavyoona?
Eh. Naona vitu vya ovyo sister, mimi naona vitu vya ovyo.
Eh?
Eh.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa najua bangi. Najua mapombe umelewa hapo huko, umekuvuta mibangi umeioga huko ndo unakuja kuniletea habari hizo.
Sasa sister, bangi nimeanza kuvuta leo mimi. Pombe nimeanza kuvuta leo. Ni muda mrefu tu mimi navuta pombe, navuta bangi, vitu vyote mimi fresh, nishai kukuzingua mimi. Wewe acha hiki kichwa kina mambo mengi.
Unajua nimeumia pale ulipokuwa unakimbia.
Sasa hiyo spidi, afu lile dude lina spidi. Yaani kuna wakati mwingine napita kama upepo limenipitia kwenye masikio. Sha! Si unajua na mimi riadha nyingi. Ile spidi nimeongeza ya ndege ile niliyokuja nayo. Ile ya ndege.
Wewe. Nimekuacha tu. Wewe jini unaweza kalizidi wewe? Nataka kujisifu na mbio sasa.
Mimi nina spidi.
Mdogo wangu, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Acha kufuatilia hivyo vitu. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso. Utaniletea matatizo ufe nibaki peke yangu hapa.
Sasa yule rafiki yangu lazima nimtoe kwenye tatizo. Kila nikitaka kumtoa lile linanifuatilia.
Sasa wewe unamtoaje? Unamtoa vipi hapo? Unataka kuniambia unataka kujiletea shida?
Au kama vipi nimtie stop Asije nyumbani.
Achana naye. Kuja aje tu. Usiseme habari za kuachana kumuwasu Kijola. Acha habari ya mambo yake na majini na manini, achana naye.
Sasa huyo Kijola mwenzio anamuona Kijola ni mtu wa zamani kabisa, yani yule haeleweki. Ukianza kwa Kijola mwanamke gani? Oh, Kijola yule akitembea vijola vijola. Kijola yule mimi namfananisha na bibi yangu. Ana vitu vingi akianza kuminya. We Kijola ananyambuliwa yule.
Si kwa sababu sio akili yake tena, na maana akili yake ilishamezwa na jini. Yaani moyo wake wote kwa jini. Jini sana uwezo wa kujigeuza vyovyote, akakuchukua wewe, akakugeuza mwanamke, akakuchukua wewe, akanigeuza ikawa mimi ndo wewe.
Huyo! Nakutania sasa. Hapo Ndo hapo tu hajatokea.
Utaniua.
Mimi ngoja nikapumzike ndani. Niende kwa michongo yangu.
Wewe subiri kwanza, subiri.
Mama.
Abe.
Mama.
Eh.
Ah, uko huko.
Uko huko mwanangu. Karibu.
Asante mamangu.
Una mafua?
Amna.
Ai,
Kuna sisi vumbi, si nini?
Hai, za huko kwenu.
Njema si za hapa.
Hapa tunamshukuru Mungu.
Naona mko vizuri kabisa.
Tujambo, tunakula tu upepo wa medizi hapa nini.
Haya, ila mama mimi leo nimekuja. Sana sana kilichonileta ni kuhusu ishu yangu ile ya kuoa. Ila mamangu, sio siri, nina mashaka na nina wasiwasi kubwa.
Wasiwasi hiyo kuhusu nini sasa?
Jua yule mwanamke ambaye nataka nimuoe, nilokuambia nataka nimuoe yule. Nina mashaka makubwa sana juu yake.
Kilichokusababisha wewe mpaka uwe na mashaka naye kitu gani? Ndio hicho nachokitaka mimi nikijue.
Mamangu, yule mwanamke tangu nifahamiane naye, yani sense sijamuelewa elewa hata sijui nieleze vipi, lakini haswa ni leo mazungumzo yake, kwa sababu anataka ndoa ifanyike kwa haraka sana, na ameniahidi atagharamia chochote ambacho kimepelea. Sasa na jinsi tu ninavyomuona, yani naona kama sio mtu wa kawaida.
Mwanangu, mimi tangu siku zile ulivyokuja pale nyumbani ukaniambia huyo mwanamke jinsi alivyo, nilitathmini katika hiki kijiji chetu hakuna mwanamke wa design hiyo. Mpaka nilikuwa nashangaa huyu mwanamke ametokea wapi na kakutana naye wapi. Haya mwanangu, huyu mwanamke kwao unapajua?
Yaani yule mwanamke mimi sipajui kwao. Ila leo nimemuuliza, ananiambia kama unataka, yani saa yoyote tu atanipeleka.
Vipi kuhusu jina lake?
Hapo ndo pabaya zaidi. Mama yangu, sikufichi. Tangu nitambuane naye, kila ninapomuuliza jina ananikwepa kwepa tu na nikuta anaondoka.
Sasa umesikia mwanangu? Inavyoelekea huyo sio mtu mzuri.
Tatizo nyinyi watoto zetu mkishaambiwa vitu na wakubwa amtaki kufata. Wewe jinsi ulivyompenda Kijola, eh? Kweli ghafla tu ukaja ukabadilika kabisa, umtake hata kumuona mwanangu. Hivi hiyo hali ya kawaida kweli?
Mama.
Sasa mimi ninachokushauri kitu kimoja. Kabla haujafika mbali, huyo mwanamke ni bora uachane naye mapema. Maana huku kunakoelekea huku utakuja pata matatizo. Sijui unanielewa.
Mama, hata mimi natamani iwe hivyo kwa sababu yaani naona bado simuelewi. Alafu unajua ni ghafla sana.
Huyo mwanamke mwenyewe mlikutana wapi kwanza?
Pale kwangu pale natoka tu hivi ndo namuona naye anapita. Nilipomuona tu nilivutiwa naye kwa kweli. Ila mpaka sasa hivi yani nahisi kichwa kama kinavurugika hivi, sielewi.
Ni watoto wetu nyinyi kualabata. Hiyo ndio shida yenu. Kila mwanamke unayemuona unamtaka wewe. Leo kesho ukimuona mwingine unamtaka wewe. Mwisho sasa ndio mnakuja kuingia kwenye sehemu ambazo zisizostahili. Sasa mwanangu, kuwa makini kabisa kama nilivyokuambia. Huyo mwanamke achana naye, usije ukaniletea matatizo. Tena achana naye kabisa. Tunaelewana?
Mimi mama nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo kama inawezekana.
Sio utajitahidi, jitahidi. Mtoto wa watu Kijola kaa kuvumilia, we mwisho wa siku unakuja unamtoa hewani. Mwanangu, huyo mtu sio wa kawaida kabisa. Naomba ujitahidi kabisa kuachana naye. Mimi sitaki kusikia tena habari zake. Sijui unanielewa.
Sawa, ila hata yeye mwenyewe aliforce kutaka kuja kuonana na wewe.
Ah, wewe usiniletee matatizo. Wewe mtu umjui jina, umjui katokea wapi, hujui kwake anakokaa. Au uniletee hapa, mimi sitaki. Sitaki kabisa, sio kaniletea matatizo. Oho.
Basi mamangu, nitafanya tu juu chini tujue tunafanyaje, ila hata mimi nahisi hapana, hapana kwa kweli.
Basi fanya hivyo mwanangu. Mami ulivyoniambia, oh, mimi simtaki Kijola, mara sijui sifanani naye nini. Huyo mwanamke mimi roho yangu ilikuwa mzito. Ila sasa nilishindwa tu kuamua kwa sababu tayari wewe mwenyewe nafsi yako ukaona kwamba huyo ndio uliyempenda.
Basi mama, mimi nimekuja tu na hilo. Hapa pale natoka hapa. Naenda huko kwa kiduku kule. Na nikamcheki hapa nahisi kuna issue naenda kufanya. Nikaona bwana nipitie hapa tu juu kwa juu.
Haya.
Haya mama, ngoja nikuache upumzike, uendelee kula upepo wako hapa.
Haya, lakini ufanye kama hivyo nilivyokuambia mwanangu.
Sawa mama, hamna shida.
Haya baba. Kuna mtihani jamani. Mwanamke hajulikani jina, hajulikani alikotoka wapi. Leo hii tayari naye kashaanza kuwa ana mali, ana mizahabu, sijui ana kitu gani. Hapana, hapo pana walakini hapo. Vibanda nalo linanisumbua hili. Maana mvua ikinyesha kidogo tu mara linavuja. Unashindwa hata pa kufikia jamani.
Mama Alichachi. Mama Alichachi. Hivyo umekuja hapa duniani kuharibu mahusiano ya watu eh? Si ndio?
Kwani wewe ni nani?
Hiyo haikuhusu.
Mahusiano gani sasa?
Mimi na mwanao Alichachi. Amenipenda na mimi nampenda.